Masjid_Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma baada, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo biidhnillahi tunakutana tena katika darsi zetu, na darsi yetu ya leo itakuwa ni udugu katika Uislamu. Katika aya 103 ya surati Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Na muradi wa kamba ndiyo hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inayoamrisha umoja, kwa sababu umoja ni nguvu na kufuzu juu ya kila kitu. Vile vile hiyo kamba ya Mwenyezi Mungu ndiyo Qur'an, muifate inavyoamrisha na kuyaacha yale yote inayokataza. Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuambia Al-Qur'ani huwa hablullahi almatin, yani Qur'ani ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti, wa siratihi almustaqim, na ndiyo njia yake iliyonyooka. Hapa tunaona dhahiri kuwa hatutakiwi kufarikiana Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia Waislamu tushikamane, tupendane, tuwe kitu kimoja, tusibaguane kwa kabila au cheo au rangi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu kalladhina tafarraqu, na wala msiwe kama wale waliofarikiana, wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayinatu, na kukhtilafiana baada ya kuwafikia dalili zilizo wazi wazi. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao ndio watapata adhabu kubwa sana. Aya 10 ya surati Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu. Wa allafa baina qulubihim, na Mwenyezi Mungu akaziunga nyoyo zao, yani Waislamu wakapendana wote. Kwa hivyo udugu katika Uislamu ni sheria ya hali ya juu ambao imewekwa na Allah, sheria ambayo imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala baina ya waumini. Iwapo masharti yake yakizingatiwa vizuri, basi thawabu zake ni kubwa sana sana. Vile vile ni chimbuko la amani, utulivu na furaha. Na udugu wa Kiislamu ni kuwa na uwezo wa kuwapenda waumini wote, yani kila mmoja, kila muumini ampende muumini mwenziwe kwa kuwa rafiki wa dhati na kuwa muwazi kwa Muislamu mwenzio, kushiriki katika furaha, katika machungu na pamoja na ndugu yako. Pia kuwa na uwezo wa kujitolea nafasi ikihitajika. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema almuslim akhu muslim, yani Muislam nduguye ni Muislam mwenziwe, la yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yashtumuhu, wala asimtukane. Yani hatakiwi Muislam kumdhulumu Muislam mwenziwe, wala hatakiwi Muislam kumtukana Muislam mwenziwe. Na katika hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema almuslim mir'atu li akhihi muslim, yani Muislam ni kioo cha nduguye Muislam. Idha raa minhu aiban aslahahu, akiiona kasoro yoyote basi amrekebishe. Haitakiwi yani kumwona Muislamu mwenzio ana kasoro halafu wewe ukamfedhehesha. Unatakiwa umrekebishe, kwa sababu Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzio. Haitakiwa umfedheheshe au umwaibishe au umseme maneno mabaya eti tu kwa sababu wewe yamekukera. Hapana, mwite, kaa naye, sema naye kwa vizuri. Huyo ni nduguyo katika Uislamu. Katika wale watu wa aina saba aliyowasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao watapata kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo haitakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema warajulani tahabbani fillahi ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, yani na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakafarikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani na wamekutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakafarikiana, yani wakaachana, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa ndio watakaopata kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Anasema Allah, atasema siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala, aina almutahabbuna liajli, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu? Alyawma adhilluhum fi dhilli, leo nitawapa kivuli. Yauma la dhilla illa dhillu, leo nitawapa kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale watu, na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema wale watu ambao hawana uhusiano wowote wa udugu lakini wanapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi siku ya Kiyama nyuso zao zitakuwa na nuru, zitapendeza na hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Aya 62 ya surati Yunus, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala inna awliya Allah, jueni kuwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Kwa hivyo miongoni mwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu ni wale wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi al-Qudsi Allah anasema wajabat mahabbati lilmutahabbina fi, yamestahiki mapenzi yangu kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo kuwapenda ndugu katika Uislamu kunamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Waislamu wakipendana kwa ajili ya Allah, basi jambo hili Allah linamfurahisha sana. Na lengo kuu la waumini wenye ukomavu la kuwapenda ndugu zao katika imani ni kwa sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimuhu, akimpenda mmoja wenu ndugu yake basi amwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile na ndugu katika Uislamu ni bora kuliko udugu wowote ule, kwa sababu udugu katika Uislamu ni mfungamano wa juu kabisa ambao hauwezi kulinganishwa na urafiki wa muda au urafiki wa maisha, wala hauwezi kulinganishwa na udugu wa damu au udugu wa nasaba. Na ndugu katika Uislamu ndio kilele cha urafiki. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, watarahumihim wataatufihim, na kuhurumiana kwao na kwa upole wao, kamathalil jasad. Mtume anasema ni kama mfano wa kiwiliwili au mfano wa mwili. Fa idha ishtaka minhu udhun, kikiumwa tu kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma, basi vitaungana au vitaitana viungo vya mwili mzima kwa maumivu na homa. Na katika hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, almu'minu lilmu'mini kalbunyanu yashuddu ba'dhuhu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu ni kama jengo, yani limeshikamana lenyewe kwa lenyewe. Kwa hivyo sharti muhimu zaidi la udugu ni uaminifu, na tunatakiwa kuendelea kuwapenda ndugu zetu katika Uislamu wanapokuwa hai na baada ya mauti yao vile vile tunatakiwa kuwa karibu na familia zao na kuombea mema katika maisha ya akhira. Sio kama labda ndugu, yani yule ndugu ambaye ulikuwa ukimpenda wewe katika imani amesha akafariki ukasema basi na udugu umekwisha. Hapana, bado udugu unaendelea kushikamana na familia. Tunao mfano mzuri wa udugu wa Muhajirina na Answar. Waumini wa Madina ambao ni Answar waliungana mikono yao kwa ajili ya wahamiaji kutoka Maka, kama mfano bora kwa udugu katika Uislamu. Kutokana na mfano huu basi tunatakiwa tuige Yani tuige katika maisha yetu, na sisi tuige mfano wa Muhajirina na Answari. Udugu uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya Answar na Muhajirina ni mfano wa kipekee, ni mfano wa kipekee na ubora kwa kutoa mali zao kwa wema kabisa, na wakaeleza kuwa wapo tayari kushirikiana na mali zao hizo na ndugu zao kutoka Maka. Na Muhajirina nao walionyesha mfano bora wa kuridhika kwa uamuzi wa ndugu zao wa Madina. Kwa hiyo wote waliridhiana. Wahamiaji wa kutoka Maka kwenda Madina waliridhiwa na watu wa Madina, na watu wa Madina wakawaridhia watu wa Maka. Vile vile Muhajirina na Answar walionyesha mifano mingi ya udugu katika Uislamu kuwa ni muhimu zaidi kuliko udugu wa nasaba. Amelizungumzia hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 9 ya surati Al-Hashr aliposema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale waliofanya maskani zao na imani kabla yao, yuhibbuna man hajara ilaihim, nasema wanawapenda waliohamia kwao, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, wala hawaoni choyo katika vifua vyao, mimma utu, kwa yale waliopewa, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanawapendelea kuliko nafsi zao, ingawa wao ni wenye hali ngumu, ni wenye kuhitaji, lakini walikuwa wakiwapendelea ndugu zao. Waman yukashuha nafsihi faulaika humul muflihun, na wenye kujiepusha na uchoyo wa nafsi mtu mwenye kujiepusha na uchoyo nafsi yake, basi hao ndio wenye kufaulu. Imetujumuishia lengo halisi la udugu katika Uislamu, sio kuwa marafiki wakati wa raha, yani sio kuwa marafiki wakati wa raha na wakati wa furaha tu, bali urafiki unatakiwa uwe wakati wa matatizo, wakati wa dhiki, wakati wa shida. Vile vile urafiki ule unatakiwa uendelee. Vile vile kuwatanguliza ndugu zetu juu ya mahitaji yao ni sawa na kujitolea nafsi zetu juu yao. Sasa tuangalie masharti ya udugu na kiwango cha ukomavu wetu. Sharti la kwanza, hatua ya kwanza ya udugu ni msaada. Ni msaada kwa waumini wenye mali, yani muumini mwenye mali kumsaidia ndugu yake mwenye shida. Aya ya 77 ya surati Al-Qasas, Allah anasema wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika, nawe fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema wewe. Yani fanya wema kwa kuwasaidia ndugu zako, fanya wema kwa kuwasaidia Waislamu wenzako, ndugu zako katika Uislamu walio duni, yani walikuwa duni, waliokuwa maskini, wenye kuhitaji misaada, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokufanyia wema wewe kwa kukupa afya nzuri ya mwili na akakuneemesha kwa neema mbalimbali. Hatua ya pili, kuyaangalia mahitaji ya maskini bila ya kusubiri wakuombe, mpaka wakuombe. Na watu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasimulia katika Qur'ani aliposema taarifuhum bisimahum, na utawatambua kwa alama zao. Aya hii inatupa mafunzo ya kufikia daraja ya kiroho ambayo tunaweza kuwatambua ndugu zetu wenye shida ambao hawawezi kuambia marafiki zao kwa sababu ya staha. Kuna watu wengine wana shida lakini hakuambii shida yake kwa sababu ya kuona aibu. Hii ni hali ya juu sana ya udugu. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe madamu unamfahamu kwamba huyu ni ndugu yangu katika imani na ana shida na mimi uwezo wa kumsaidia nao, basi unatakiwa umsaidie, sio lazima akuombe. Hatua ya tatu ya udugu ni kufikia kiwango cha wema, yaani inamaanisha kumpenda ndugu yako pale apate kile ambacho wewe uko nacho. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, yani wapendelee watu kama vile unavyoipendelea wewe nafsi yako. Kwa hiyo kitu chochote unachokipenda wewe mwenyewe kilichokuwa kizuri Kilichokuwa cha kheri kiko kwenye maadili ya dini yetu, basi wapendelee na ndugu zako katika Uislamu. Na kitu chochote kibaya ambacho wewe hukipendi wala hukipendelei, basi usiwatakie wenzio. Hatua ya nne ya udugu katika Uislamu wa kiwango cha juu kabisa ni kuyatanguliza mahitaji ya ndugu yako katika Uislamu, yaani kuridhika na hali mbaya alionayo na kujaribu kuitatua au kulitatua tatizo la ndugu yako pindi inapobidi kulitatua. Na hii ndiyo sifa ya juu kabisa ya waumini wema ambao ni wacha Mungu. Hata hivyo, upendo wa kweli hauwezi kuwa maneno matupu bila ya kujitolea nafsi, kushirikiana katika maumivu, kusameheana katika makosa. Katika hali hii udugu katika Uislamu unatakiwa kuwa wa matendo na sio kuwa wa maneno matupu. Kwa hivyo ili tupate hadhi ya kuwa ndugu wa Rasuli sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tushirikiane, yani tunatakiwa kushirikiana katika matatizo na waumini na kujitahidi kuyatatua matatizo yao kadiri ya uwezo ulionao, kwa sababu kuwahudumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kuutunza msingi wa udugu tunategemea sisi wenyewe. Tunatakiwa tuishi kwa upendo, tuishi kwa huruma, tuishi kwa nidhamu na dhamiri ya uwajibikaji vile vile. Kwa hiyo kupuuza na kughafilika katika suala hili kutakuwa na maana ya kuacha mlango wazi ili shetani apate fursa ya kuubomoa uhusiano wa waumini. Kwa tunatakiwa tuwe hadhari, tuwe makini sana katika jambo hili, tusije tukaacha mlango wazi shetani akaingia katikati. Na shetani akiipata fursa tu, basi haitochukua muda mrefu kwake kuchochea matamanio binafsi ya waumini na kuvunja uhusiano wao wa udugu wao. Na kwa mujibu wa kanuni za Kiislamu ni dhambi kubwa na ni hisia ngumu kwa ndugu yako Muislamu na kuendelea kumkasirikia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuangalia kwa jicho la huruma. Tunatakiwa tupendane, tushikamane, tusaidiane, tusikilizane ili tupate kuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, hii ni sehemu ya kwanza. Mwenyezi Mungu akituafikisha tena katika darasa zetu hizi, tutaendelea na sehemu ya pili inshallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.